إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. عمر بن عبد العزيز رضي الله تعالى عنه لمحات رائعة في حياته. Tulisoma maisha ya Umar ibn Abdul Aziz ambaye tulisema ahlul ilmi wa tarikh wamemtaja kama ni khalifa wa tano, na wamesema wanamuunganisha katika sahaba, katika makhalifa kwa sababu utaratibu wake na utawala wake na maisha yake yalikuwa yanaendana na khulafa. Fasamauhu khalifatul khamis, ni khalifa wa tano badala ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Tuliona namna alivyozaliwa bwana Umar ibn Abdul Aziz, ni mtoto wa Asim, yani ni mtoto mjukuu wa bwana Asim ambaye pia ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ni mjukuu katika wajukuu wa bwana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Tulisema katika fakara hii tutasoma nukta tatu kuu ambazo zinamhusu bwana Umar, na mengine tunaweza tukadondoa baadhi ya kutub nyingine ambazo yanapatikana mambo muhimu kwake yeye katika utawala wake. Tulisimama fakara ya mwisho ukurasa wa kwanza wa mada hii ambao ni safha ya 257 takriban. Qala al-Imamu rahmatullah, fa ilayka thalathatu suwar, basi zizingatie na chukua sura tatu, vipengele vitatu, min hayati Umar ibn al-Aziz, Umar ibn Abd al-Aziz, katika maisha ya bwana Umar ibn Abd al-Aziz. Tutataja fakra tatu au hali tatu, vituo vitatu vinavyomhusu bwana Umar. Wa ilaika thalathata suwarin, nachukua sura tatu hizi, min hayati Umar, katika maisha ya bwana Umar ibn Abdul Aziz. Tatba'uha suwarun ukhra, na sio tatu tu bali zitafuatiwa na sura nyingine, fi kitabin talin, katika kitabu kinachofuata, idha adhina Allahu wa yassara, atakapotoa idhni Mola Jalla wa Ala na atakapowepesisha. Kama kwamba shekhe anaonyesha atatoa kitabu chingine ambacho atataja fakara nyingine za bwana Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu. Qala al-Imam rahmatullah, amma al-ula, fakara ya kwanza ya bwana Umar, amma al-ula hadhihi suwar, ama sura ya kwanza katika sura tunazozitaja kwenye fakara hii au kwenye historia hii, farawaha lana Salama ibn Dinar. Shekhe anasema ametupokelea bwana Salama ibn Dinar radhiyallahu ta'ala anhu. Salama ibn Dinar alimul Madina, ni mwanawachuoni wa Madina, wa qadhiha, na alikuwa ni qadhi Madina, wa shaykhuha, na pia alikuwa ni sheikh. Kwa hivyo alikuwa na nafasi tatu kuu, huwa muallim wa qadhi wa sheikh.
Fil Madina. Sasa yeye ndo anatunukulia kisa cha bwana Umar ibn Abdul Aziz. Faqala, akasema qadimtu ala khalifati almuslimin, nilikwenda kwa khalifa wa Waislamu Umar ibn Abdul Aziz, bwana Umar ibn Abdul Aziz, wa huwa bi Khunasira, na alikuwa katika kijiji cha Khunasir, min a'malin Halab, katika kazi ya ukamaji alikuwepo katika anasir min a'mali Halab, katika kazi za ukamaji. Ni kiongozi amekwenda kumtembelea. Wa kanat qad taqaddamtu bi as-sinnu, Sheikh Salama anasema na ilikuwa miaka tayari imenitangulia, ni mtu mzima sasa, na yeye aliachana na bwana Umar ibn Abdul Aziz zamani. Kwa hivyo anasema kwamba wakanat qad taqaddamat bi as-sinnu, na miaka ilikuwa tayari imeshanitangulia. Wa ba'uda baini wa baina liqaihi, na ilikuwa imepita ba'ud, imepita baina yangu mimi na baina ya kukutana kwake bwana Umar. Al-ahdun fawajadtuhu fi sadri albayt, basi nikamkuta katika mwanzo wa nyumba. Ilikuwa imepita baina yake na kukutana muda mkubwa kabisa, hajamuona, akankuta fi sadri albayt, ukumbini. Ghaira anni lam a'rifuhu, lakini kwa sababu miaka ilishapita kwake yeye na pia alimkoma zamani kuonana naye. Yaqulu al-imam ghaira anni, isipokuwa mimi, lam a'rifuhu, sikumjua, litaghayyuri halihi, kwa sababu hali yake sasa imebadilika. Mara nyingi kwa ilqai ya kalima mara moja unayosema kwamba imebadilika kutoka mbaya kwenda nzuri, na sasa amekuwa khalifa, kwa lazima ibadilike hali yake kiulizi, hali yake kimapato, hali yake kile ila maghairi dhalik. Mara nyingi mtu anaweza akaona kama hivyo, la, subhanallah, katika mtu wa maajabu huyu, yani anafanana sana na Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Bal Ali, Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia Ali, alikuwa anamuita Aba Turab, kwa amelala chini ya Aba Turab. Lakini hata Mtume alayhi salatu wa azka taslim, mara moja amekuja mtu kuja kumwangalia Mtume, ayyukum nabiyukum, ayu nabiyukum, mtume wenu ndo nani? Mtume amekaa kule, akaambia yule mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu ya udul, uadilifu. Yanakuja kwa sababu ya uadilifu, yanakuja kwa sababu ya huruma na upole. Kukiwa hakuna uadilifu, huruma na upole, basi si rahisi sana. Qala, anasema ghaira anni lam a'rifu, isipokuwa mimi sikumjua, litaghayyuri halihi, kwa sababu hali yake imebadilika sasa. Amma ahidtuhu, kutokana na vile ahidtuhu alaihi, nilivyomwacha navyo, nilivyomuona. Yauman kana waliyan, siku alizokuwa mkuu wa wilaya, ala almadinati, katika Madina. Huyu alikuwa ni mkuu kwanza Madina pale kabla ya kupata ukhalifa, ndo akatoka kwenye ukuu akaingia kwenye ukhalifa. Farahaba bi waqala, lakini yeye Umar alimjua huyu Salamatu ibn Dinar. Qala farahaba bi, akanikaribisha mimi. Waqala, kisha akanambia, idnu minni ya Aba Hazim, njoo ewe Abu Hazim. Dunu minni maana yake taala, qarib minni, njoo karibu. Idnu anni minni ya Aba Hazim, njoo ewe Abu Hazim. Qala falamma danawtu minhu, wakati nilipokurubiana naye, qultu, nilimwambia, alasta amira almu'minina Umar ibn Abdul Aziz, kwani wewe sio kiongozi wa waumini Umar ibn Abdul Aziz, wewe siye? Sasa amebadilika kwa alivyomuona yeye kabla na leo hali yake tofauti kabisa, si kutoka mbaya kwenda nzuri, bali kutoka nzuri kwenda mbaya. Sasa anamshangaa, leo umekuwa hivi. Qala, akamwambia bala, ndio mimi ndiye Amiri almu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Faqultu, Salama ibn Dinari anasema nikamwambia, malladhi halla bika, haya kitu gani kilichokupata? Malladhi halla bik, kitu gani kilichokupata? Alam yakun wajhuka bahia, si uso wako siku zile ulikuwa mzuri unapendeza, bahi.
Uso unapendeza. Wa ihabuka tariya, na ilikuwa ihab, ngozi yako ilikuwa tari, mbichi kabisa, nzuri ya kupendeza. Wa aishuka rakhia, pia na maisha yako yalikuwa mazuri, maisha bora. Mbona leo umekuwa hivi? Yani pale mwanzo ulipokuwa mdogo mdogo wa kawaida ulikuwa kadha, leo umepanda juu ndio umekuwa kadha, umebadilika kutoka uzuri kwenda katika hali ngumu. Lima, yani ajaibu wa gharaibu dunia. Mara nyingi mtu akitoka juu, akitoka chini kwenda juu, basi anabadilika kutoka ubaya kwenda uzuri zaidi zaidi zaidi. Sasa ilikuwa ni tofauti kwa bwana Umar ibn Abdul Aziz. Kutoka ukuu wa wilaya alikuwa kidogo maisha yake yako vizuri, uso wake uko vizuri, ngozi yake iko vizuri, hata maisha yake anatumia. Lakini kutoka katika ukuu sasa kuingia katika ukhalifa, ndio hali imebadilika sasa, kutoka uzuri kwenda katika ubaya. Ni watu nadira, wachache sana. Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa analifunga tumbo lake kamba siku za majaa, njaa ilipoingia, njaa kali wakati wake yeye khalifa, na Uthman ibn Affan alikuwa ni tajir. Basi tumbo lilikuwa lina nguruma, analipiga, anasema qahqir am lam tuqahqir hatta yashba'a almu'minun, wewe nguruma au usingurume, lakini mpaka waumini washibe kwanza, mpaka waumini washibe. Kwa hivyo walikuwa ni watu nadira fi, naam, wako lakini nadira. Vita vya Khandaq watu walikuwa na njaa kali sana, kila mmoja anakwenda kumshtakia Mtume alayhi salatu wasalam, anamnyanyulia nguo yake, Mtume anaona ameweka jiwe, anambia basi endelea kuvumilia. Ana jiwe kutokana na njaa, kuvumilia. Mwingine anakwenda anamwambia Mtume vumilia. Akaona hawa wadau wanafikiri mimi nikoje, akawanyanyulia yeye, amefunga mawili, wao wana moja moja, yeye ana mawili. Mmoja katika sahaba akaona la, sasa hali hairidhishi, ikatokea asbabu, yeye akaenda akatafuta chakula nyumbani kwake. Almuhim ni historia nyingine hiyo, naweza kuja kuiangalia baadaye, lakini almuhim kusudia kwamba wenzetu waliokuwa na namna hii ni wachache sana. Yani mtu anajali watu zaidi, kwa sababu yeye ni mkuu, yeye ni mkuu. Na sijui mafuzo haya yanakatika wapi, lakini hata nyumbani mafuzo yako hivyo. Yani mzee mara nyingi anakula mwisho, hakikisha watoto wamekula, watoto watavaa, mzee anavaa hiyo, mimi si muhimu tena watoto. Haya ndo maisha yanayotakiwa siku zote, kwa sababu wewe ni mkuu. Kwa hivyo watoto wale nyumbani, watu watumie, wafanye vitu, wewe tena ni mkuu. Wanasema Waarabu kwamba alghanam bilgharam, unapochunga lazima ugharamike, ukichunga ugharamike. Sasa wenzetu walikuwa wako namna kama hiyo, lakini maisha punde yamebadilika. Wallahu almusta'an. Qala, akamwambia qultu ma alladhi ahalla bik, kitu gani kilichokupata ndugu yangu? Alam yakun wajhuka bahia, si uso wako ulikuwa unaita unavutia. Wa ihabuka tari, na ngozi yako ilikuwa taria, yani mbichi, kijana bado. Lakini wa aishuka rakhia, na maisha yako yalikuwa ni maisha ya raha, ya utanuaji, yani maisha mazuri kabisa. Qala bala. Umar ibn Abdul Aziz akamwambia ndiyo, nilikuwa hivyo. Faqultu, Salama ibn Dinari anasema nikamwambia, fama alladhi ghayyara ma bika, kitu gani kilichobadilisha uliyokuwa nayo? Fama alladhi, kitu gani, ghayyara, kimebadilisha, ma, yale ambayo, bika, ulikuwa nayo, baada an ghadauta tamliku, baada ya kuwa sasa umekuwa unamiliki al-azfara wal abyad, unamiliki al-azfar wal abyad. Al-asfar ni dhahabu, wal abyad ni fedha. Yani sasa hivi unamiliki dhahabu na fedha, uko juu. Kitu gani kilichokubadilisha sasa kutoka kwenye uzuri kuja kwenye ubaya, wakati ubadilike kutoka kwenye ubaya kwenda uzuri? Kitu gani kimebadilisha? Wa asbahta amira almu'minin, lakini pia umekuwa ni kiongozi wa waumini wote. Sasa kwa nini umebadilika? Ajaib.
Kumbe uongozi ni shida sana, uongozi ni kazi. Tulipita hapa mwanzo wa historia ya bwana kwamba watu wamelala wanakoroma, Umar ibn al-Khattab yeye anatanga mitaani, na hakufanya kwa kubahatisha kwamba siku moja, siku mbili, siku tatu, la, ni kazi yake. Alikuwa anatafuta shida za watu, matatizo, ili aweze kuyatatua kirahisi. Kwa nini? Yeye ndiye atakayeulizwa, ndo mkuu. Sasa huyu bwana akaiga mathala. Qala, akajibu akasema, wama alladhi taghayyara bi ya Aba Hazim. Umar ibn Abdul Aziz akamuuliza Salama ibn Dinar, wama alladhi taghayyara bi, na kitu gani kilichobadilika kwangu ya Aba Hazim, ewe Abu Hazim, kitu gani kimebadilika? Faqultu, Abu Hazim anasema nikamwambia, jismuka, kwanza mwili wako, alladhi nahala, mwili wako ambao umedhoofika, sivyo ulivyokuwa hivi. Mwili wako nahala bimaana hazal, umedhoofika. Wajilduka, na ngozi yako, alladhi ikhshawshana, ambayo imechoka, ngozi yako imekunjana sasa, sivyo ulivyokuwa. Wa wajhuka, lakini hata uso wako, alladhi sfarra, ambao umepiga unjano sasa, sio ule uso wenye bashasha, ni uso unaonekana kama una jambo, shida kubwa iliyofika. Wa ainaka, na hata macho yako, allatani khaba wa mdhuhma, ambayo yamepoteza hata mwelekeo, muono wake tayari macho yamedidimia, muono wake ni dhaifu sasa hivi. Kwa hiyo kiufupi, umebadilika wote, mwili umebadilika, uso umebadilika, ngozi umebadilika, macho yamebadilika, kwa hiyo umebadilika wote. Subhanallah. Fabaka, akalia bwana Umar ibn Abdul Aziz. Fabaka, akalia. Waqala, kisha akamwambia, fakaifa law raaitani, sasa kama hapa leo unachukia na kushangaa, fakaifa law raaitani, ingekuwaje laiti ungeniona, fi qabri, kaburini kwangu, baada thalathin, baada ya siku tatu tu, ingekuwaje laiti kama hapa ulivyoniona leo unashangaa, laiti ungeniona baada ya siku tatu kaburini kwangu ingekuwaje? Si ungechukia zaidi? Qala, akamwambia, fakaifa, waonaje, lau raaitani, laiti ungeniona, fi qabri, ndani ya kaburi langu, baada thalathin, baada ya siku tatu, waqad salati hadaqataya, na ikawa yametoka, sadat hadaqataya, yamemimina macho yangu, ala wajinataya, kwenye tea zangu. Ungenionaje kwenye kaburi langu ndani ya siku tatu, wakati macho yangu yameweka alama kwenye khad salat, yametoa machozi katika tea zangu. Watafassakha batni, na limevimba tumbo langu wakati huo. Watashaqqaqa, na tayari limeanza kupasuka. Ungeonaje? Wantalaqa dudu, na wakawa tayari wanaogelea wadudu fuza. Wantalaqa dudu, na wakawa mafunza sasa, yartau, wanatembea, fi badani, kwenye mwili wangu. Yartau maana yake yaakulu yashrab, wanakula wenye wao, wanatembea, wanafanya katika mwili wangu. Ingekuwaje? Innaka, akamwambia kwa hakika wewe, lau raaitani anadhaka, laiti ungeniona wakati huo, ya Aba Hazim, ewe Abu Hazim, lakunta ashadda inkara, ungekuwa nimekubadilikia zaidi, ashadda inkara. Kwa hivyo Umar ibn Abdul Aziz akamwambia haya ni maisha ya kupita tu, Hapa kukonda na kunenepa na kuwa kadha ni sawa sawa, laiti maisha ya baadaye. Kama ungenikuta kwenye kaburi sasa, tayari tumbo langu limevimba, limeanza kupasuka, wadudu wananila, macho yanaanza kutoka, sasa ungefanyaje? Lakunta ashadda inkara, ungekuwa ni mwenye kuchukia zaidi hali yangu mimi. Ashadda inkara ay ashadda jahlan bi wastighraban, ungezidi kunishangaa siku hizo. Qala, anasema thumma rafa'a basarahu ilayya, kisha Umar ibn Abdul Aziz akanyanyua macho yake kuniangalia mimi. Anatusimulia Salama ibn Dinar. Waqala, na akasema, ama tadhkuru hadithan, hivi huijui ile hadithi kunta haddathtani, ambayo ulikuwa umenihadithia mimi, bihi, hadithi hiyo, fil madinati, kule Madina ya Aba Hazim, Ebu Hazim, unaijua bado ile hadithi ulionihadithia kule Madina? Qala, anasema qultu, Abu Hazim nasema nikamwambia, laqad haddathtuka bi ahadithan kathira, kule mimi nilikuhadithia hadithi nyingi. Ya amira almu'minin, ewe kiongozi. Kwa sababu muuliza, wewe unanishangaa hivi, kwani ile hadithi ulionihadithia Madina huijui tena? Nilikuhadithia hadithi nyingi kule, eh? Sijui tena. Ama tadhkuru hadithan, hivi huikumbuki ile hadithi kunta haddathtani, ambayo ulinisimulia mimi, bihi, hadithi hiyo, fil madinati, wakati tukiwa Madina ya Aba Hazim, Ebu Hazim. Qultu, anasema nikamwambia, laqad haddathtuka bi ahaditha, nimekuhadithia hadithi kathira, nyingi sana, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini. Sasa fa ayyuha taqsidu, wewe unakusudia hadithi ipi? Hadithi ipi unaikusudia? Qala, akamwambia, innahu hadithun rawahu Abu Huraira, ikumbuke hadithi ulionihadithia ambayo amepokea Aba Huraira, hiyo ndo ninayoitaka mimi. Faqultu na'am, akamwambia la, nimekumbuka tayari. Faqultu na'am, akamwambia nimekumbuka. Adhkuruhu ya amira almu'minin, naijua hiyo, naikumbuka. Faqala, akamwambia Bwana Umar, aiduhu alayya, basi nirejeshe tena, fa inni uridu an asma'ahu mink, hebu nisomee tena, nataka sasa nisikilize kutoka kwako mara nyingine hiyo. Faqultu, Bwana Salama ibn Dinar anasema nikamwambia, sami'tu Aba Huraira, anaanza kumsimulia, nimemsikia Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu yaqulu, akisema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah naye pia akisema, inna baina aidikum, kwa hakika mbele yenu, aqabatan, kuna kizingiti, kaudan, kikubwa kigumu. Inna baina yadaykum, inna baina aidikum, kwa hakika mbele yenu hapo aqaba, kuna mlima, kuna kizingiti, kauda, kizingiti kilichokuwa kigumu. Na kaud bimaana shaqatu almus'id, kina uzito kukichupa hicho. Sa'batul murtaqa, kukipanda kina ugumu. Kwa mbele yenu pana kizingiti kigumu sana. Qala Allahu tabaraka wa taala, al-aqaba, yani madha qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-aqaba, afwan, wacha basi, mbele yenu kuna kizingiti kikubwa. Hadithi qala an-nabi alayhi salatu wasallam, inna baina aydikum, kwa baina aydikum yani mbele, wal aqaba huwa al-maut, maut au al-aqaba ni mafanikio, kama inavyonukuliwa qaul ya Aba Dharr al-Ghifari, jaddidi as-safina fa inna al-bahra amiq wa akthir min az-zad fa inna as-safara tawil wahlil, yani Wa akthir min azadi fa inna safara tawil thumma wa khaffif alhimla, yani wa khaffif alhimla fa inna alaqabata kaud, yani khaffif, punguza mizigo, kwa sababu kizingiti cha kuchupa mpaka ukaingia janna kizingiti kizito. Falaqaba kinaanzia baada ya kufa, pana aqaba ya kuishi katika kabr, kisha kufufuka ni aqaba ya kutembea mpaka mahshar, kisha katika mahshara ni aqaba, kisha katika mizan aqaba, kisha katika sirat ni aqaba, kisha katika haudh ni aqaba, kisha katika qasas ni aqaba. Ukipenya katika qisas inshallah min alfaizin, Allah tujalie miongoni mwa watu watakaofaulu. Kwa mbele yetu kuna kizingiti kikubwa kabisa kizito, kukichupa mpaka ukafanikiwa, basi rahmatullah, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Qala, Mtume akasema, inna baina aidikum, kwa hakika mbele yenu, aqabatan kauda, kuna kizingiti kikubwa kabisa, kukipanda si maskhara. Akasema Bwana Mtume, mudharrasatan, na kizingiti hicho ni mudharrasa, ni shadida almuhlik, yani kinaangamiza, ni kigumu, sio kwamba kimekaa tu, bali kule kukipanda basi kina muhlik, kinatisha, kinaangamiza. Mudharrasa ni kigumu. Lan yajuzaha, hakuna atakayekipita kizingiti hicho. Lan yajuzaha, yani lam yatakhattaha, hakuna atakayekivuka kizingiti hicho, illa kullu dhamirin, isipokuwa kila aliyekonda. Dhamirin, yani kila aliyekuwa mnyonge. Mahzulin, aliyekuwa dhalili. Qala Allahu tabaraka wa taala, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Fadhamir ni mnyama aliyeishiwa na nguvu kwa safari kubwa, kwa hivyo ana njaa, ana kiu, ana machofu, kwa hiyo dhamir, amekonda. Sasa anaikumbuka hadithi kwamba hawezi kuvuka kizingiti hicho illa kulla dhamirin, kila aliyekuwa mwembamba hivi. Dhamir kwenye kitabu cha tafsiri, alhazili aljism, mwenye mwili wa kawaida, lakini min alibadati waljihad, huo mwili uwe umehangaika, umechoka kwa sababu ya ibada, uwe umechoka kwa sababu ya jihad. Kwa hiyo si lazima kuwa mwili mwembamba mwembamba tu, bali uwembamba hapa maana yake ni mwili ulioshiba ibada na mwili ulioshiba jihad. Dhamir. Qala mahzul, ambao umekonda, yani mkondefu, dhaifu. Fabaka Umar, kisha Umar akalia tena baada ya kuisikia hadithi. Fabaka Umar, akalia bwana Umar bukaan shadida, kilio kikubwa sasa, mpaka khashitu maa, nikaogopea an tanshaqa mararatuhu, kupasuka nyongo yake, mpaka nikaogopea kupasuka nyongo yake. Marara ni nyongo, yani ni kebid, ini na nyongo, nikaogopa sasa kupata athar, ndo maana yake. Thumma kafkafa dumuahu, kisha Umar kafkafa, akafuta. Kafkafa maana yake ni kufuta kwa mara nyingi, ukaja kafkafa, yani kitu kinapokuja kwa taraju maana yake ni kilichofanywa mara nyingi. Mfano waswasa ni mtu mwenye wasiwasi sana, waswasa. Au sarsara ni sauti inayojirejea. Fakafkafa kufuta mara nyingi, kafkafa. Qala, anasema thumma kafkafa dumuahu, kisha akafuta machozi yake bwana Umar aliyokuwa akilia. Waltafata ilayya, bwana Salama anasema na akanielekea mimi sasa. Waqala, akanambia, fahal talumuni, sasa unanilaumu mimi? Fahal talumuni, Hivi unanilaumu mimi ya Aba Hazim, ewe Abu Hazim, idha ana ahzaltu, nitakapokuwa mimi nimeudhoofisha nafsi, mwili wangu, litilka alaqaba, kwa sababu ya kizingiti hicho, rajaa an anjua minha, nikitarajia kukivuka na kuokoka kwenye kizingiti hicho. Wama adhunnuni binajin, wala mimi sidhani kwamba nitafaulu, sidhani kwamba nitafaulu. Na dhanna ina maana ya hakika, wama adhunnuni naji, wala sina uhakika wa kufaulu. Mimi mwili wangu nimeutolea kwa ajili ya kupambana na kizingiti, wala sidhani, sina uhakika wa kufaulu. Unailaumu sasa? Anamuonyesha kwamba mimi nimefanya hivi bil ibada, attaqillah, napambana na maisha ya baadaye, siangalii maisha ya hapa, maisha ya hapa yamekwisha. Wakamwambia hal talumuni, je, unaweza kunilaumu ya Aba Hazim, idha ana ahzaltu nafsi, nitakapokuwa mimi nimeidhoofisha nafsi yangu, litilka alaqaba, kwa sababu ya kizingiti hicho. Sasa rajaa an anjua minha, nikitaraji kuokoka na kufanikiwa katika kizingiti hicho. Wama adhunnuni, na sina uhakika binajin, na kufanikiwa, sina uhakika na kufanikiwa, lakini napambana. Huyu ndo Umar ibn Abdul Aziz. Sasa unajiuliza ilikuwaje? Sasa alikuwa anakula, lakini anahakikisha ni ile halali tu, na ilikuwa haimtoshi. Alipopata utawala, siku ile anatawalishwa, akatajwa jina lake. Yeye hakuwa mtawala, hamo huyu katika safu ya utawala. Utawala ni wa Marwani huko, wa Amawi, lakini yeye alilelewa na baba yake mdogo Suleiman ibn Abdul Malik baada ya kufa baba yake mdogo. Sasa alipomlea huyu bwana akamuozesha mwanawe Fatima binti Abdul Malik ibn Marwan, Abdul Malik ibn Marwan. Na baba yake huyu alikuwa ni Abdul Aziz ibn Marwan. Sasa utawala ulipomaliza ukaja kwa mwingine, ukaja kwa mwingine, mpaka tawala zilikuwa kidogo zina mitihani, hizi zote zilikuwa zina mtihani sana. Lakini alhasil almuhim, yeye akaandikiwa tu kwa msaada wa mshauri wa rais wakati huo, mshauri wa mfalme alimshauri kwamba mimi sasa karibu nitaondoka. Tutataja historia yake mwisho hapo kidogo inshallah tutakapofanya majumuisho na kumuona huyu bwana alikuwa ni nani. Kwa hivyo nani nimpe utawala? Akamwambia mpe utawala mtu ambaye ukiondoka hutojuta. Mpe utawala mtu ambaye ukiondoka hutojuta, na ataweza kuziba mapengo yako na aibu zako. Akamwambia fulani, akamwambia fulani hafai. Fulani akawataja na ndugu zake, akamwambia hawa wote hawafai. Akamwambia basi ni shauri. Akamwambia we mwenyewe unajua, wataji atakapofika mtu ninayemuona sawa nitakwambia ndiye. Akamtaja mmoja mpaka akafika, basi unamuonaje yule Umar ibn Abdul Aziz? Akamwambia huyu anakufaa. Sasa tumuandikie. Akamwambia muandikie huyu na barua nipe mimi nikae nayo, nitaisoma baada ya kufa. Akamwandikia barua hadith ad, kisha akawaita ndugu zake na watu wa karibu, familia, akawaambia mimi niko karibu na kuondoka, nilikuwa na maradhi, lakini tayari nimemuainisha mtu kwenye kitabu changu, naomba kitabu changu mkiheshimu na mumkubali nitakayemtaja kwenye kitabu changu, na barua nitampa fulani anayo. Ndugu zake wakawa na uhakika lazima utawala upo nyumbani, wakamwambia sisi bwana, tutakutii uhai wako na kufa kwako, si tuko tayari, wala usiwe na wasiwasi.
Wakakaa kabla ya kufa akawaita tena, wakaitikia wito ule ule kwamba sisi tuko tayari, tutamtii yoyote ambaye umemwanisha katika barua hiyo. Kabla ya kufa wakamfuata baadhi ya ndugu, wakawa wanamuuliza huyu bwana aliyepewa dhamana ya barua, hebu tuambie kwenye barua yumo nani? Akamwambia hii mimi nimeambiwa niisome, huyu bwana akishaondoka siwezi kujua yumo nani mpaka leo. Almuhim, mmoja katika makaka akamwambia, kama simo mimi patachimbika hapa, lazima utawala nipewe mimi. Akaambia hayo mimi siyajui. Akaja Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, bwana, unajua nina wasiwasi na huyu bwana alikuwa ananiamini. Sasa hebu niambie, lakini hajalitaja jina langu. Akamwambia mimi sijui. Akamwambia nenda kafungue barua, kama jina langu limo lifute, hiyo itakuwa ni siri yangu mimi na wewe. Akamwambia mimi sifungui barua mpaka wewe bwana afe niitaje barua mbele za watu. Kaona hii kazi sasa, lakini akaona mimi siwezi kutajwa, au sio katika family, yeye ni mkwe tu, ingawaje ni family, lakini hawezi kuchukua utawala kulingana na vile unavyokuja wa bunua. Almuhim, baada ya kufariki akawaita watu wakaja akawasomea ndani yake Umar ibn Abdul Aziz. Yule bwana aliyesema kama sikupewa mie sikubali, akatoa kelele akasema, haiwezekani. Akaambiwa ukifanya maskara tutakuua. Kimya. Akabai, ikabidi abai. Umar ibn Abdul Aziz akamwambia si tatizo, akawakusanya watu akamwambia, mimi mmenipa jambo ambalo silitaki. Sasa kuanzia sasa hivi huu utawala na uvua, tafuteni mtu mnayempenda wenyewe mumpe. Taki balami. Watu wote masjidi wakapiga kelele kwamba tumekuamini wewe na tumekukubali wewe. Hawezi kuacha sasa. Akatayarishiwa kipando chake cha kifalme na vitu vyake na vitu vyake, akamwambia hichi sikitaki, mimi nina punda wangu, nileteeni punda wangu. Akarejesha kile Baitul Mali. Kubwa zaidi, mke wake ni mtoto wa mfalme, alikuwa ndo yeye ni mkwe, ana mali nyingi kabisa. Akamwita mke wake akamwambia, sasa mimi nimepewa jukumu hili, hii jukumu lina mitihani, tutakachotumia chochote itakuwa hatujui kimepatikana vipi, mimi nitatumia mshahara wangu tu basi. Sasa kama unataka uishi na mimi, mali zote hizo itabidi uvue uzipeleke Baitul Mal. Kama hutaki basi nikuache ukaolewe na mume mwingine. Akamwambia basi nitabakia na wewe. Akatoa mali zote zile, rini zake, mikufu yake yote akapeleka Baitul Mal. Kuanzia hapo akaishi maisha ya kawaida, maisha ya kawaida. Wallahi ni historia kubwa, tutakuwa tukidondoa baadhi ya majambo, lakini yeye na hata Umar ibn al-Khattab alikuwa anapofanya kazi za ukhalifa anatumia mshumaa. Anapofanya kazi za ukhalifa anatumia mshumaa wa dola, yani mali ya serikali. Akishamaliza tu ana kazi zake, anazima, anaweka kule, anawesha kibatali chake. Hatumii mali ya dola abadan. Kazi yake anatumia chake, kazi ya dola ndo anatumia mali ya dola. Ajaibu gharaibu dunia. Basi katika uadilifu wake huyu bwana anasema al-Imamu rahmatullah alikuwa anapiga kelele njiani, anasema man yunqidhuni yawma alqiyama, nani atakayenizuilia mimi siku ya kiyama, min haqqi alfaqiri, kutokana na haki ya fakiri aljai, mwenye njaa, walmaridhi aldai, na mgonjwa aliyekosa ushughulikiaji, mgonjwa ambaye hana mali, walmadhlumu almaqhur, na aliyedhulumiwa ambaye hana wa kumsaidia, waliyatimu, na yatima, walarmila, na wajane, walyasir walasir, na mateka au watu wa jela. Wakati wake huyu bwana, basi sijui leo ingekuwaje, wanawake watu leo wanaangalia dunia sana, hawaangalii akhera. Pamoja na hali tulionayo, basi mpaka leo kuna watu husema bora ende jela kuliko. Sasa sijui wakati wake ingekuwaje, watu wote si wakimbilia jela. Maisha mazuri kupita kiasi.
Ajaibu wa gharaibu dunia. Basi miongoni mwa habari zake alikuwa anasema, atarani jitu a'muru baiti, nyie mnanifikiri mimi nimekuja hapa duniani kwenye utawala ili nijenge nyumba yangu? Mimi sijaja hapa nijenge nyumba yangu. Kwa nini? Akasema min hadha albaiti alkharib, kwa sababu nyumba hii ni mbovu, hii dunia ni mbovu, kisha mimi nijenge nyumba yangu kwenye sehemu mbovu, nitakuwa sina akili. Mimi najenga akhira. Ajaibu gharaib. Alikufa maskini huyo jamani, eh? Hana kitu, tutakuja kuona mbele huko. Mpaka wakuu wakamshauri, bwana wewe unakufa na watoto, watoto watatumia nini? Subhanallah. Suilat yawman, siku moja aliulizwa na mama yake, wakati ni mdogo, lakini bado mdogo, anakulia tu. Wa huwa fi hijrati, alikuwa katika chumba chake mwenyewe peke yake, yabki, analia. Akamuuliza mama yake, mabik, una nini mwanangu, mbona unalia? Faqala, akamwambia la shay, hakuna chochote ya umma, ewe mama, innama dhakartu almaut, nimekumbuka kufa tu, nimekumbuka kufa tu, nikaona la sijafanya kitu chochote, nikalia. Na siku moja mke wake alimshughulisha sana huyu mama, alikuwa na tabu sana. Aliingia mke wake Fatima binti Abdul Malik wajalisun, wakati kijana mzee tayari amekaa, ni khalifa sasa, fi musalla, kwenye msala wake, wadhi'i khadduhu ala yadihi, ameweka utama wake kwenye mkono wake, wa dumuuhu tasil, machozi yanabubujika. Faqalati ma bika wa fima buka, akamwambia umekutwa na nini na kwa nini unalia? Faqala, akamwambia mkewe, ya Fatima, ewe Fatima, waihak, wewe umekutwa na nini? Unadhani vipi? Inni qad ulitu, mimi nimetawalishwa, min amri hadhihi lumma, katika utawala wa umma huu, maulitu, kama nilivyotawalishwa unavyoona. Fafakartu, sasa nimefikiria, fil faqiri ljai, kwa fakiri mwenye njaa itakuwaje? Walmaridhi adhai, na mgonjwa aliyekosa tiba. Walari almajhud, na mtu ambaye hana nguo hana mavazi. Walyatimu almaksura, na yatima asiyemshughulikiaji. Walmadhlumu almaqhur, na aliyedhulumiwa hana wa kumpa haki yake. Walgharib, lakini pia nimefikiria wageni. Walasir, nimefikiria mateka. Washeikhi alkabir, na pia nimemfikiria mtu mzima. Walarmila alwahid, na nimewafikiria wajane waliopweke. Wadhawil iyali alkathir, na wenye watoto wengi lakini warizqul qalil, riziki zao chache, pia nimewafikiria. Wa ashbahahum, na mfano wa hao pia nimewafikiria walioko katika nchi yangu. Qala, akamwambia mke wake, fa'alimtu, nimejua, anna rabbi, kwamba Mola wangu, sayasaluni anhum, ataniuliza kuhusiana na watu wote hawa yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kwa hivyo mimi mtu mmoja nikaulizwe kuhusiana na yatima nchi, nikaulizwe mjane, nikaulizwe fakiri, nikaulizwe dhae mgonjwa, nikaulizwe kadha, nitatoka? Kwa hivyo hichi ndicho kinachoniliza kwamba masala yatakuwa mengi, na si mmoja, si fakiri mmoja, si yatima mmoja, si jane mmoja, wengi kabisa. Akamwambia falidhalika abki, mimi ndo nalilia hilo, sijui nitatoka wapi. Subhanallah. Basi siku moja mkuu wa wilaya ya Khurasan alimwandikia barua Umar ibn Abdul Aziz, anamuomba idhini ya kutumia nguvu katika utawala wake, anamuomba idhini ya kutumia baadhi quwwa wal unuf, atumie nguvu na ukali ma ahliha, kwa watu zake anaowaongoza huko Khurasan. Na barua aliyoiandika mkuu akamwambia hivi: ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, innahum, kwa hakika watu wa huku, la yuslihuhum illa saif, Hakuna kitakachowatuliza isipokuwa upanga hawa, wasaid, na fimbo. Hawa watatulizwa na upanga na fimbo. Kwa hivyo naomba uweke saini nitumie vitu hivyo. Akaisoma barua, kisha naye akaleta karatasi yake akamwandikia. Mwanzo wa barua hakumsalimia. Faqala lahu kadhabta, akamwambia muongo, hayo unayoyasema uongo kabisa. Nani kakwambia kwamba watu hawatengenei isipokuwa kwa fimbo na silaha? La. Kadhabt, akamwambia uongo. Bali yuslihuhumul adla, hao watatengenezwa na uadilifu, wal haqi, na haki. Wapi haki zao tu basi, watatulia wenyi wao. Al-adl wal haq, na haki. Fabsit, kunjua haki. Fabsut dhalika fihim, hebu kunjua uadilifu na haki kwao uangalie, watatulia wote hao. Wa'lam, kisha akamwambia najua, anna Allaha, kwa hakika Mola jalla wa ala, la yuslihu amala almufsidin, hatengenezi kazi za mafisadi. Mola jalla wa ala hawezi kutengeneza kazi za mafisadi. Ukiona haijatengenea unakosa, hebu tengeneza uangalie, watatulia hao. Wasallam. Akammalizia barua. Hivi ni katika vitu walivyokuwa navyo Bwana Umar ibn Abdul Aziz ambavyo ni vitu nadiri kabisa. Tumalize. Ama suratu thania, ama sura ya pili aliyokuwa nayo, min suwari hayati Umar, katika sura za Bwana Umar ibn Abdul Aziz, fayurwiha lana at-Tabari, anaipokea al-Imam at-Tabari an at-Tufaili ibn Mirdas fayaqul. Al-Imam at-Tabari ni katika muarrikh, na hata al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahmatullah katika muarrikh watu tarikh, anasema hivi, yaqul inna amira almu'minina Umar ibn Abdul Aziz, kiongozi wa waumini Bwana Umar, hina waliya alkhilafata, wakati alipotawalia ukhalifa, kataba ila Sulaiman ibn Abi Sarri, alimwandikia barua Sulaiman ibn Abi Sarri, walihi, alikuwa ndiye mkuu wake wa wilaya, ala Sughdi, katika kijiji cha Sughdi. Kitaban, alimwandikia barua, faqala fi, ndani ya barua ilikuwa maneno haya, ittakhidh fi biladika, weka katika mji wako, fanadiqa, mahoteli, weka majengo. Fanadiq ni jamuu ya funduq, weka hoteli. Na funduq ni tofauti na mat'am. Funduq ni hoteli inayolaza wageni iliyo na kila aina ya huduma, ndio funduq. Akamwambia ittakhidh fi biladika, weka katika mji wako fanadiq, weka mahoteli, na hayo listidhafati lmuslimina, kwa kuwashughulikia Waislamu. Istidhafa yani kwa ajili ya wageni wa Kiislamu watakapokuja kutembea, basi watapata huduma katika hoteli yetu, hawalipi. Fa idha marra biha ahadun, atakapopita katika mji huo yoyote, minhum, katika Waislamu, fastadhifuhu, mpeni ujirani, yauman, siku moja, wa laila, yani usiku na mchana, siku moja tu. Kwa hivyo ilikuwa ukifika katika mji huo siku moja unalala bure, unakula bure, unavaa kila kitu bure. Siku ya pili sasa utakwenda unakokwenda, especially kwa ajili ya Waislamu tu. Wa aslihu sha'na, tena sio kwamba alale tu, mtengenezeni na kazi zake. Kama kuna jambo limemkwaza mtengenezeni. Aslihu lahu sha'na, watengenezeni mambo yao. Wataahadu dawaba, na muwatengenezee vipando vyao na mali zao na vitu vyao. Kwa hiyo muwashughulikie kwa siku moja. Qala, akamwambia fa idha kana yashku nasaba, lakini huyo mtu atakayefika katika hoteli atakapokuwa anashuku uzito, ana kwamba nimechoka, najisikia kuchoka, msimfukuze, muacheni na siku ya pili. Kwa hivyo anasema fa idha kana yashku nasaban, atakapokuwa anashtaki na kulalamika machofu, fastadhifuhu yaumaini wa lailatain, basi mbakisheni michana miwili na usiku miwili, yani siku mbili hizo. Wawasuhu, tena lazima mumfanyie mazuri. Wawasuhu, lazima mumsaidie. Wasa ni kumsaidia, msaidieni. Fasadaa alwali biamri amiri almu'minin, basi La, fa idha kana munqati'a, afwan, fa idha kana munqati'a, atakapokuwa mgeni aliyefika ni munqati'a, amekatikiwa na safari yake, la maunata, hana gharama za chakula wala za usafiri kuelekea kwao, la maunata indahu, hana gharama tena, wala dabatan, wala hana mnyama tahmilu, wa kumbeba kumpeleka kwao, faatuhu, mpeni ma yasuddu hajata, kile kitakachoondoa haja yake, wa ausiluhu ila baladihi, kisha mumpeleke, yani mumuunganishe mpaka mji wake asipate shida. Qala, akasema, fasadaa alwali, akapokea kiongozi, biamri amiri almu'minin, amri ya bwana Umar, wa aqama alfanadiqa, ni kweli akajenga akaweka mafunduq, mahoteli, allati amarahu biidadiha, ambayo aliamrisha kuzingatiwa sana. Fasarrat akhbaruha, zikaenea habari zake, fi kulli makanin, katika kila kijiji. Jamani, sasa la kuna kadha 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 kadha. Watafika nnasu fi mashariqi albilad, wakawa watu sasa mashariki ya mji wa Kiislamu, mashariki albilad alislamia, mashariki ya miji ya Kiislamu, wa magharibiha, na magharibi yake yote, yatahaddathuna anha, wanazungumzia kadhia hii tu, kwamba ukienda bwana kwa siku moja unalala kisha utarudi kwenda kutembea kwa kulala kuko chakula kipo, kisha utarudi siku ya pili, hakuna shida bwana. Subhanallah. Wayushiyiduna, na wakawa wanasifu biadli lkhalifati, uadilifu wa kiongozi wa taqwa na uchaji wake aliokuwa nao. Yani huyu bwana alikuwa ni mtu wa maajabu, ni mtu wa maajabu. Mara moja alikaa akatamani tufaha. Ah, leo sina kitu lakini nilikuwa nahitaji matufaha. Akazungumza. Unajua wanakuweko watu kama hawa. Akatoka mmoja akamwambia, ah, mzee tufaha tu. Akanunulia akampelekea, akamwambia, tafuta watu wape. Akaambiwa ni jalisi, si mzee ulisema unataka tufaa? Akasema sawa. Sasa si amekununulia hii? Akamwambia, hii mimi ni kile itakuwa ni rushwa, ni kile itakuwa ni rushwa, sisi viongozi hatupewi zawadi. Akakataa, akamwambia siwezi kuchukua hivi. Almuhim, Umar ibn Abdul Aziz, ndio maana ahlul ilmi wakamuingiza katika khalifa kwamba ni khalifa watano, alikuwa ni mtu wa ajaib. Haya ni sehemu tu, na tulisema katika darasa iliyopita tutaendelea kudondoa baadhi ya mambo, lakini wakati wake basi hakuna mnyama yoyote aliyemdhulumu mnyama, achilia mbali mtu, hata mnyama. Wakati wake walikuwa mbwa wanakunywa maji na kondoo na mbuzi na wadudu wengine, kila mmoja anaheshimu kazi yake. Mpaka alfajiri ya siku aliyokufa akapita mbwa na mbuzi. Mzee mmoja akamwambia Umar ibn Abdul Aziz kashakufa. Akamwambia hajafa. Akamwambia hawezi, haiwezekani hata siku moja mbwa kumla mbuzi mbele ya Umar ibn Abdul Aziz. Ni kweli walipofuatilia alikufa kabla ya asubuhi. Asubuhi ile ile mbwa akaanza kuliwa na mbwa mwitu. Wallahu almusta'an. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tawfiki, atusamehe makosa yetu na atuendelezee katika hasanati zetu na atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.